Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, sakata la winga machachari wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison BM33 bado linaendelea kutengeneza vichwa vya habari kutokana na stori zake kuendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari juu ya sakata lake la kutakiwa na klabu ya soka ya Simba. Hasa afisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli ameweza kuzungumza na kituo cha Wasafi FM kupitia kipindi cha Sports Arena na kuweka wazi kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans umepeleka malalamiko yao kunako shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania ni TFF, haswa kwenye ile kamati ya nidhamu kuhusiana na sakata la klabu ya soka ya Simba kuweza kumhonga nyota wao Bernard Morrison BM33 kiasi cha dola 5,000 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 13 za Kitanzania, kutokana na wao kuweza kuhitaji saini yake katika dirisha kubwa la usajili kama jinsi ambavyo statement ya Bernard Morrison iliweza kuelezea. Sasa kutokana na maelezo hayo ambayo ameyatoa Hassan Bumbuli, watu wengi wamekuwa na maswali mengi, Yanga ina ushahidi gani kutokana na maelezo ambayo Bernard Morrison aliweza kuyatoa mara ya kwanza. Kama inavyofahamika, Bernard Morrison alisema alitafutwa na wakala ambaye alijitambulisha kwake kama ni wakala wa klabu ya soka ya Simba na akaweza kumtaka aweze kumpatia hicho kiasi cha dola 10,000 ambazo alikuwa nazo mfukoni, na akampatia Bernard Morrison shilingi dola 5,000 na yeye akaweza kubakia na kiasi cha dola 5,000 za Kimarekani. Yote hiyo ni kwa ajili ya kumshawishi kwa namna moja ama nyingine winga huyu machachari anayewika ndani ya klabu ya soka ya Yanga ili aweze kusaini mkataba na klabu ya soka ya Simba, kwani mkataba wake wa awali ambao waliusaini na Dar es Salaam Young Africans ulikuwa unamalizika mwishoni mwa msimu huu na mazungumzo pengine hayakuwa yamefikiwa baina yake yeye na Yanga, na alikuwa na mpango wa kurejea pale nchini Afrika Kusini kwa sababu kuna baadhi ya vilabu vilikuwa tayari vimeshaonesha interest. Kwa hiyo maelezo ya Morrison ndo alikuwa hayo, na pengine baada ya kutoa maelezo hayo CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa aliweza kumkana vibaya Bernard Morrison kwa hichi ambacho ameweza kukizungumza. Kwanza aliweka wazi kwamba Simba haina wakala rasmi ambaye wanafanya naye biashara. Lakini pia kitu cha pili ambacho aliweza kukizungumza Senzo Mazingisa ni kwamba alisema Simba haina rais katika ngazi za uongozi wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu huyu aliyedai ni wakala, alidai ni wakala wa rais wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Senzo kwenye maelezo ambayo aliweza kuyatoa alisema Simba haina rais sana, inaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Mohamed Dewji, lakini pia kwenye ngazi nyingine za utendaji naye CEO ambaye ni Senzo Mbatha Mazingisa, lakini pia kwenye upande wa wanachama wanaye mwenyekiti wa wanachama ambaye alishajiuzulu na nafasi yake inakaimiwa na Mwina Saif Kaduguda. Kwa hiyo maelezo aliyotoa Bernard Morrison kwamba ametafutwa na rais, wakala wa rais wa klabu ya soka ya Simba, maelezo hayo yalikanushwa na CEO wa Simba Senzo Mazingisa sana, akaweza kutanabaisha kwamba Simba haina kiongozi huyo ambaye anaitwa rais katika ngazi za uongozi wake mpaka hivi sasa. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya Senzo kuweza kukanusha tuhuma hizi ambazo zinapelekwa na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuweza kumtaka Bernard Morrison ama kumhonga kiasi hicho cha fedha Bernard Morrison. Sasa sakata hili linaelekea wapi? Kama jinsi ambavyo inafahamika, siku ya tarehe 18 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya kiungo Mzambia wa klabu ya soka ya Simba, hapa namzungumzia Clatous Chama, na watu wengi sana waliweza kumpost kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiyo. Lakini pia mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji naye alitumia nafasi hiyo kuweza kumpost Clatous Chama katika ukurasa wake wa Instagram. Baada ya postage ya Mohamed Dewji, ndipo hapo sasa watu wakaanza kurelate kile ambacho alikizungumza Bernard Morrison na hichi ambacho kimeweza kutokea. Mo aliweza kumposti Chama kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumtag huku akiweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa na akiweza kumwombea kwa Mungu aweze kumpa maisha marefu, na kisha Clatous Chama kwenye comments za post hiyo ya mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji aliweza kureply na kuandika Thank you so much Mr. President. Hiyo ilikuwa ni comment ya Clatous Chama kama jinsi ambavyo unaweza kuishuhudia kwenye postage yake hii, aliandika thank you so much Mr. President. Baada ya kuandika hivyo ndio Hassan Bumbuli sasa na maelezo yake yakaonekana kama yana mashiko ama mashtaka ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwenda TFF kuhusiana na klabu ya soka ya Simba yakaonekana na mashiko kwa namna moja ama nyingine, baada ya Mo kuweza kumposti Chama na Chama akaweza kureply kwa namna hiyo. Kwa hiyo imeleta tafsiri kwamba yule ambaye Morison aliweza kumzungumza ama kumtaja kama wakala wa rais wa klabu ya soka ya Simba, basi anawezekana alikuwa ni wakala wa Mohamed Dewji, kwa sababu Chama amemtaja Dewji kama rais wa klabu ya soka ya Simba kwenye postage yake hiyo ambayo aliweza kumpost na Chama akaweza kucomment kwamba hivyo, thank you so much Mr. President. Kwa hiyo ndo swala ambalo limezusha story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakijinasibisha kwamba pengine yule wakala ambaye alimtafuta Bernard Morison na kumhonga kiasi hicho cha dola 5,000 za Kimarekani, basi pengine alikuwa anamwakilisha mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji. Ilikuwa ni tafsiri tu ya baadhi ya watu ambao wamezungushia kiduara hicho kwenye komenti ya Clatous Chama, lakini pia wengine wameenda mbali zaidi kwa kufikiria pengine inaweza ikawa ni ushahidi wa namna moja ama nyingine, lakini pengine inaweza ikawa haina maana yoyote, haina tafsiri yoyote, kwani kumuita mtu president haimaanishi kwamba kweli yeye ni rais wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu kama inavyofahamika Mo yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya soka ya Simba, lakini pia yeye ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo cheo cha urais pengine Chama ameweza tu kukitaja kama ni moja kati ya vyeo vikubwa zaidi ambacho Mo anacho ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo sakata hili bado linaendelea na tutaendelea kushuhudia stories nyingi sana kuhusiana na Bernard Morison na maelezo yale ambayo wameweza kuyatoa, lakini kikubwa pia alichokisisitiza Hassan Bumbuli amesema kwamba Yanga ina ushahidi pande zote na ndio maana wameamua kuweza kwenda katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kwa ajili ya kupeleka mashtaka yao. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga wasidhani kwamba Yanga imekurupuka kwa ajili ya kwenda kwenye shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania kushtaki, bali wanazo evidence na ushahidi wa kutosha kwa hichi ambacho alikisema Bernard Morison BMW3 kutokana na masuala ya mkataba ambayo waliweza kusaini. Kwa hiyo mashtaka yanaweza yakawa kwa mlengo huo, Simba kuweza kushtakiwa kwa kumrubuni Bernard Morison ili hali wanafahamu kabisa ana mkataba ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Simba nao wana points zao za kujitetea kwenye masuala kama haya, kwa sababu kama inavyofahamika Bernard Morison mkataba wake wa kwanza ambao aliusaini na Yanga Januari mwaka 2020 ulikuwa ni mkataba wa miezi 6 pekee. Kwa hiyo msimu ungemalizika, Bernard Morison angekuwa ni mchezaji huru kwa ajili ya kujiunga na timu yoyote endapo angekuwa hajakubaliana kuongeza mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo mkataba ambao Morison aliusaini Yanga mara ya kwanza wa miezi 6 ulikuwa unamruhusu kuweza kufanya mazungumzo na timu nyingine kabla ule mkataba wake haujaweza kumalizika. Hiyo ndio point ambayo Simba naona wanaweza wakajitetea nayo, kwa sababu Yanga hivi majuzi tu ndo alitangaza kwamba Bernard Morison tayari alikwisha kuongeza mkataba, lakini in public walikuwa hawajatangaza paka pale ambapo sakata hili la Morison kuweza kutajwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba lilipokuja, ndio wakaweza kutangaza kwamba Morison tayari amekwisha saini kandarasi ya miaka 2 ya kuendelea kusalia katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wana Twiga na Jangwani. Kwa hiyo sheria za FIFA zinaruhusu hivyo, kama nilivyoweza kukudokeza kwamba mchezaji akiwa kwenye mkataba wa miezi 6, yani miezi 6 ya mwisho ya mkataba, anaweza kufanya mazungumzo na timu nyingine na pengine anaweza akasaini ile pre-contract, yani mkataba wa awali, na akaweza kujiunga na klabu hiyo pale mkataba wake wa miezi 6 na ile timu utakapomalizika. Kwa hiyo Simba pengine waliweza kufanya mazungumzo ama walitumia njia hizo za kufanya mazungumzo na Bernard Morison wakifahamu kwamba pengine mkataba wake miezi 6 utamalizika na ataweza kufanya mazungumzo na timu nyingine ikiwemo Simba kama wangekubaliana, na angeweza kujiunga na klabu hiyo. Kwa hiyo mashtaka ndo hayo kama jinsi ambavyo nimeweza kukusogezea mambo ambayo aliyazungumza Hassan Bumbuli, lakini pia jinsi gani ambavyo Clatous Chama ameweza kurefer president wa Simba ni nani na mambo mengine kama hayo yakaweza kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So far hii ndo taarifa ambayo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu. Sijui wewe utakuwa na mawazo gani kuhusiana na hili ambalo linaendelea. Unahisi Kitu ambacho amekicomment Clatous Chama kwenye page ya Mohamed Dewji kinaweza kuwa na mashiko kutokana na kile ambacho Bernard Morison aliweza kuwashtaki ama kutoa malalamiko ambayo Simba waliweza kumrubuni kiasi hicho cha fedha. Unahisi hii ni moja kati ya ushahidi ambao unaweza kupelekea Simba kukutwa na hatia ya kile alichokizungumza Morison? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.